Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kutufuatilia au kunifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, nikiwemo katika nchi hii ya Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, hii ni sauti ya mtu aliaye ole, hii ni sauti ya mtu akuambiaye na kukueleza kwamba tengeneza njia zako na matendo yako, kwa maana yuaja Yesu Kristo na ujira mkononi kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Na ndivyo ninavyozidi kukusisitiza na kukuasa kama vifungu vitakatifu vya Biblia vinavyotueleza, lakini leo ninaweza nikakielezea kifungu kimoja kinachoelezea katika Matendo ya Mitume 17:30 inatueleza zama zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini hivi sasa anaamuru na anaagiza kila mahali watu wapate kutubu. Kwa hiyo yakupasa uzae matunda yapasayo toba. Hivyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, uliyeko Tanzania na uliye nje ya Tanzania, uliyekuwa ukitufuatilia katika vipindi tunavyokuwa tukivirusha kulingana na majira na nyakati ambazo tunazoishi, moja kwa moja nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ambaye ndiyo msaidizi na yeye ndiye atakayekuwa muongeaji kupitia kinywa hichi, kwa maana ni yeye atakayetufundisha na kutuongoza na kutuonyesha njia itupasayo kuenenda na jicho lake likitutazama. Basi tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaalika malaika wako wafanyao matuo wafanye matuo wakituzingira mahali hapa, pamoja na ndugu msikilizaji na mtazamaji pande zote, na huo utukufu wako ndani yake. Nikimwalika Roho Mtakatifu ambaye atakayeenda kutumia kiungo hichi ambao ni kinywa hichi kusema na huyu msikilizaji na mtazamaji juu ya yale yote yaliyoujaza moyo wa Mungu, kwa maana ni yeye Roho atendaye kazi ndani yetu, ambaye atatufunulia yote ambao Bwana anataka kama msikilizaji ama mtazamaji upate kuyasikiliza. Kwa maana maandiko yasema yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu, bali yale ambayo ni ya siri ni ya Mungu. Basi katika yale ambayo Mungu ametaka atufunulie kupitia Roho wake Mtakatifu, basi moja kwa moja Mungu, ni maombi yangu afunue kiungo chako, iwe ni masikio, iwe ni macho, iwe ni moyo, ili ukapate kusikia katika masikio yako na moyo wako ukapate kuyahifadhi na kuyatunza haya unayoyasikia, na macho yako ninapotazama, ninapokueleza kwamba yafunguke uyaone sawa sawa yale ambayo Mungu anasema kupitia wewe ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Amen. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda niweze kwenda moja kwa moja kwenye kichwa husika cha somo la leo, kikielezea kwamba ujumbe kwa viongozi wa Tanzania: katika njia ya haki pana uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Katika viongozi hawa tunaoongelewa leo ni wa Tanzania. Ujumbe kwa viongozi wa Tanzania, nasisitiza, katika njia ya haki pana uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Hivyo kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme wa Mungu ndivyo kinavyoelezea, na moja kwa moja tutapata uthibitisho huo ili kila mmoja kama kiongozi wa Tanzania, viongozi wa kiserikali kadhalika vile vile na viongozi wa dini, kila mmoja aangalie, je, katika nafasi aliyopewa anatimiza haki yote? Maana katika njia ya haki pana uhai na wala hakuna mauti katika mapito. Lakini leo tutakapothibitishiwa kwa kifungu hichi kitakatifu cha Biblia kinavyoelezea, basi kila mmoja atakaa akitafakari katika eneo Mungu alilompa dhamana ya kuliongoza. Je, anawatendea watu ambao Mungu amewapa haki yote? Basi kama unatenda hivyo, pana uhai. Lakini kama utendi hivyo katika njia ambayo umeamua kuiendea kwa matakwa yako mwenyewe ama kwa uchaguzi wako mwenyewe, pana mauti. Kwa hiyo tuone katika Mithali 12 inatupa uthibitisho wa hichi kichwa cha somo husika. Mithali 12 mstari ule wa 28 unasema, katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Kwa hiyo viongozi wa Tanzania, kama mnatenda haki, hasa ninyi ambao mmepewa dhamana na mnaongoza katika hizi awamu zote ambazo uchaguzi unafanyika, kama mnatenda haki, basi kutakuwa na uhai na wala hakuna mauti katika mapito yake. Lakini kama Watanzania wakiona mauti, basi wajue kuna mahali au viongozi msiotenda haki kwa mujibu wa vifungu vitakatifu vya Biblia na hata vifungu vya sheria ya nchi pia vinawaelezea kwa habari ya kuwatimizia Watanzania haki yote. Basi mkiona kwamba katika hiyo njia hapana uhai, pana mauti, basi tafakarini upya, mtambue kwamba ni wapi ambapo hamtimizi haki. Kwa maana mngekuwa mnatimiza haki, basi moja kwa moja mauti ambazo zimemwagwa au zinazotokea kwa hali ya mfululizo na kwa hali ya kusikitisha sana katika taifa hili la Tanzania zisingekuwepo kwa kiasi hicho. Japo wengi watadiriki kudai kwamba hakuna mtu anayekufa, lakini nataka nikueleze ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, wale ambao wanapita katika mapito ya Mungu kulingana na jinsi anavyotaka watimize haki, hapana mauti. Ukitaka kujua kwamba kuna watu wengine hawakuonja mauti, msome Enoko. Enoko alitembea katika sheria za Mungu. Enoko alitembea katika kutimiza haki yote. Unaambiwa halihamishwa wala hakufa. Na kadhalika vile vile, Mungu amekupa njia mbili mbele yako, ameziweka ili wa uchaguzi wako, kwamba ukichagua njia ya kutenda haki, basi kuna baraka zinazoambatana na uhai na hazina majuto. Lakini ukichagua kutokutenda haki na kuwaonea watu, basi moja kwa moja umechagua mauti na iliyobeba laana. Hivyo leo tutaangalia viongozi wamechagua nini zaidi, viongozi wa upande wa dini, viongozi wa upande wa serikali. Zaidi leo nasisitiza pia kwa habari ya viongozi wa serikali, lakini huku na viongozi wa dini wakiambiwa, je, mnatimiza pia haki? Maana katika njia ya haki pana uhai na wala hakuna mauti katika mapito. Lakini tuangalie katika mapito yenu mnaopita, kwa nini mnakabiliana na mauti? Kwa nini mnakabiliana na mauti kwa kiasi kikubwa sana? Kwa nini mnakabiliana navyo? Kwa hiyo moja kwa moja unatambua kwamba hakuna haki Ndio maana mnakabiliana na mauti. Na hapa tunaona Bwana Mungu ananiambia niwaulize swali kwa jinsi ambavyo leo tunasikia habari za mauti, habari za misiba. Je, mnatembea katika njia ya haki? Maana katika njia ya haki basi pana uhai, lakini ikiwa sivyo, basi tambueni mtakabiliana na mauti katika mapito yenu. Na sio mauti tu tunayoielezea ya mtu, hata katika vile mnavyovifanya, zile rasilimali mnazozitenda, mnazozifanyia kazi. Nikiwa namaanisha kwamba miradi mbalimbali mnaokuwa mnaianzisha pasipo haki, hata hiyo miradi haina uhai, na mnajikuta katika miradi mnaoifanya inaenda kwa ugumu sana. Na ndipo pia nitakuja kuelezea namna ambavyo Mungu alinionyesha katika hii awamu pia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwamba katika miradi mingi hataifanikisha kuimaliza kwa sababu hakuna haki. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa wengi wataona kwamba inakuwaje hata miradi mnayoianzisha haimaliziki. Hiyo ni aibu. Na hiyo isipokuwa inakamilika, ina maana ni kitu kinakufa njiani, hakijaweza kufikia lengo mama ambalo mlikuwa mkilitaka kama viongozi wa nchi. Na hii ni moja tu ya kueleza kwamba mauti ipo kwa namna nyingi sana, na hata tunapokuwa tunaeleza kwamba tunaziona mauti, basi lengo la Mungu ni kwamba Mungu hapendi mwanadamu yoyote kufa katika dhambi zake, bali anataka mgairi, mgairi kutokutenda haki, ili mtimize haki, ili katika mapito yenu, katika njia mapito yenu mnayoyapitia au mnaopita, katika kutamani moja kwa moja kuwatimizia haki yote wa Tanzania na miradi yenu ipate kwenda sahihi sawia. Ina maana moja kwa moja, kwa kuwa mtimizi haki, hata mkono wa Mungu wa kuweza kuwasaidia kufanikisha yale mnao yatenda haupo na ninyi, haupo na ninyi. Kwa maana yule anayetenda haki, basi Mungu kwa mkono wake anamfanikisha. Unachokitenda chochote nyuma kunakuwa na mkono wa Mungu. Lakini leo mkono wa Mungu ukiwa haupo na ninyi mnaotenda haki, hata miradi mnaoianzisha haiwezi kufika, haiwezi kumalizika. Na hata mnapokuwa mkitenda, mkiongoza watu na huku wakiwa watu wale wanaumia kwa ajili hata ninyi wenyewe ambao watu wao waliwachagua, machozi yao watu hayawezi kuwaweka salama, hayawezi kuwaweka mkabaki katika njia ya au mkakaa katika mapito ya uhai. Maana Mungu husikia kilio cha watu wake na amesikia kilio cha Watanzania. Ndio maana hata kuna wakati Habili akauawa na Kaini, ile damu ikalia, na ndipo Mungu akamwambia, je, nasikia sauti ya ndugu yako Kaini inanililia katika ardhi. Basi ardhi kwa kuwa imefunua kinywa kunywa damu ya ndugu yako, Ardhi imelaaniwa. Leo tunaona miradi mingi inayoanzishwa haifiki mbali. Kwa nini? Sauti hata za walipa kodi wanalia, sauti zao zinamfikia Mungu. Anasema nasikia sauti za watu hawa zinanililia, kwamba hata kama ni kodi za Watanzania mnataka kutimiza malengo ya kutimiza miradi mnaoianza, mna malengo ya kutaka kufanikisha miradi fulani, haiwezi kwenda kwa sauti na vilio vya Watanzania. Ndio maana nataka niwasisitize kwamba tambueni, jasho la mtu haliliwi bure, na hata wanapokuwa wamefanya kazi zao kwa jasho na mkawatoza kodi moja kwa moja, lazima zile kodi ziende kutimiza lengo mama ambalo mmeliweka kweli kwa ajili ya yale mliowaambia Watanzania kwamba kodi zenu ndio zitafanya 1, 2, 3. Mnaenda kutumia kodi hizo nje ya mipango ambayo mmewaambia Watanzania, hamwezi kufika. Na mtamdanganya Mtanzania kwamba katika kodi yako ndio inafanya inaleta maendeleo moja, mawili, matatu, lakini nao wanajiuliza hayo maendeleo ambayo wanatuambia wanatuletea yapi, kama bado wanalia. Maana hata mtoto paka afanye madai, mtu hawezi kukudai kitu ikiwa umemtimizia haki zote, hawezi kudai. Atakuwa unamshangaa mtoto, baba yake amejua haki ya mtoto wake ni kusoma. Leo mtoto anachukua nafasi yake kudai madai ya haki yake ya kusomeshwa, mzazi achukui hatua. Mtoto anayejitambua, mtoto anayejielewa, lazima atalifikisha hata jambo hili kwenye mahakama, na atakapolifikisha kwenye mahakama, mahakama nao kama inatimiza haki, lazima imchukulie sheria mzazi yule. Leo ninyi mmefunga hata watu wanapotaka kudai madai yao wayapeleke mahakamani, mmeviondoa hivyo vifungu yote, mnawanyanyasa. Hakutakuwa na uhai katika mapito yenu, bali mmeamua kuchagua mauti katika mapito yenu. Kwa hiyo tafakarini upya, wazeni upya kabla hamjakuta mnaisha, na ili hali mkiwa mnajiona mko sahihi kwa sababu hamjapata wa kuwaeleza, na wengine hata wakiwaeleza mnayapuuza. Lakini aonywe mara nyingi na akapewa mwongozo wa kufata mara nyingi na asitake kuufuata, akashupaza shingo yake, mara huvunjika ghafla na wala hatapata dawa. Kwa hiyo yawapasa mtimize haki yote kwa Watanzania bila kupendelea sura ya chama chochote ama rangi ya Mtanzania yote. Timizeni haki zao. Na tunaona ni jinsi gani ambavyo kila kitu ambacho mnakitenda hakiwezi kuelekea katika usawa wa jinsi ambavyo mlikuwa mnatazamia. Vilio vya watu, vilio vya watu anapovisikia Mungu analaani hata miradi yenu mnayoianzisha, na mingine hata hizo kodi zao hamzipeleki kwenye yale malengo ambayo mmewaambia. Mnajinufaisha na familia zenu, mnajinufaisha na miradi yenu wenyewe. Lakini tambueni ya kwamba mlikuja uchi, mtarudi uchi. Hakuna mtu atakapoondoka hapa duniani na hakutimiza haki yote anatazamia kwamba atapelekwa mahali pema peponi.
Sahau. Kumbuka kwa habari ya tajiri na Lazaro. Akazikwa kwa maziko ya kifahari tajiri huyu, na ilihali na watumishi wa Mungu wakidiriki kuwatia moyo na kuwapamba wale waliobaki kwamba Bwana ametwaa, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na mkidiriki kusema jina la Bwana libarikiwe, na huku akiwaambia Mungu aipokee roho za hao wanaowatesa wa Tanzania na kuziweka mahali pema peponi. Huwezi kumfundisha Mungu kazi. Mungu anajua wa kuwaweka mahali pema. Na wengine mkisema akapumzike kwa amani, haki zipi ambazo mtu amezitenda mpaka akapumzike kwa amani? Soma kwa habari ya tajiri. Alipokufa alishushwa mpaka kuzimu, na Lazaro aliyemtesa, ambaye ndio maskini Mtanzania aliye na kodi yake, maana ni unakuta yuko katika hali ya uhitaji, lakini inamlazimu atoe kodi. Tunaona Lazaro huyu alipokufa, ambaye ni maskini, malaika alikuja kumpokea. Kwa hiyo Mungu anajua wa kupokea na anajua kutokupokea. Huwezi kumsii Mungu kwamba tumemwombea basi na marehemu, tumetoa na sadaka kwa ajili ya marehemu. Mungu ashawishiki na sadaka. Mungu ashawishiki na fedha ya kutoa na kumwombea marehemu. Mtu afapo katika dhambi, matendo yake ya uovu hufuatana naye. Lazaro akafa, akapokelewa na malaika mpaka kifuani mwa Baba Ibrahimu. Viongozi wa nchi msipotenda haki, mkazikwa na maziko ya kifahari na magari na watu wakawajia kwa wingi. Sio kwamba wingi wa watu ndio tiketi ya ule mtu kwenda. Matendo ya huyo mtu alipokuwa hai, aliwatendea nini Watanzania? Aliwatendea nini hata ndugu zao wa damu? Hiyo ndio tiketi. Kama ulitenda mema, basi malaika anajua kazi yake wa kumpeleka mahali pema. Lakini kama ukutenda haki, hata ufanyiwe ibada, hata utolewe na sadaka, wafanye pia na misa za kuombea marehemu kila mwezi, hakuna kitu. Wanajisumbua, kwa maana tiketi ya mtu kupokelewa ni matendo yake. Kwa hiyo Mungu atawapima. Maana Biblia takatifu, neno la Mungu ni kipimo tosha kwamba yule mtu alikuwa anatimiza haki. Viongozi mnatimiza haki, manake ninyi ndio mkifa na matajiri ndivyo wakifa, wanazikwa kwa maziko ya kifahari. Na basi waandishi wa habari walivyo na wao wanapenda upambe, wanapenda kupamba. Utaona amekufa, msafara wake ulikuwa kama wa rais, amezikwa na magari, aliongozwa na magari ya kifahari, lakini amezikwa sijui na jeneza la milioni 7, sijui amewekewa na tiles kwenye kaburi lake kukwepa udongo, wakati maandiko yanasema ulitoka udongoni na udongoni utarudi. Kwa hiyo yote mnakwepa, mnaweka na tiles. Mwingine anakuambia hata nikifa niwekeni na AC na taa zimulike. Yote tu ni ujinga tu wa kutokufikiri. Ni hali tu ya kutokufikiri kwamba yule mtu ameshamaliza apumui, ameshahamishwa katika mwili wake, kilichobaki pale tu ni kama kopo lililokunywa maji, lilo mtu amekunywa maji afu mwishowe akalitupa. Kwa hiyo tafakarini upya na mtambue kwamba hata kuzikwa na watumishi wengi sio tiketi.
Baadhi ya wengine tu wanajua pale kwa ule tajiri patakuwa na sadaka, na wengine wanajua katika huyu kiongozi aliyekufa, wacha tuende wengi, kuna vyakula, ila maskini akifa yeye, hata nyimbo za mapambio hawaendi, hata baadhi ya watumishi hawaendi hata kwenye maziko yale, wanajua hamna sadaka pale. Baadhi ya wengine wanajua pale hamna chakula. Tajiri anazikwa katika maziko ya kwamba hata mbwa anaweza akawa anafukiwa kwa namna fulani, hata jeneza anaweza akazikwa hata na kiroba. Lakini tuangalie huyu Lazaro alipokelewa. Kwa hiyo hakika yake, tafakarini katika njia ya haki pana uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Mkitafakari haya na mkajua kwamba hata mnapokufa mnaenda uchi, basi hata zile fedha za Watanzania, kodi zao mtazitumia kwa uhalali, mtazitumia kwa mipangilio sahihi kama mlivyowaahidi. Hamtatumia nje. Na hata kama mnapata misaada mbalimbali, lakini katika misaada hiyo hamuitumii vyema ipasavyo, mnaanza kujitengenezea ninyi kwanza, pia mtakuja kutoa hesabu ya namna ambavyo hamkuitimiza haki yote kwa ile misaada. Sasa hivyo Bwana pia amenieleza niwaambie, ameona na amesikia kilio kikubwa cha watu wake. Amekisikia kilio na amesikia sauti ya wanaotoa tozo zao, wanaotoa kodi zao, na hata wakifikia hatua wanataka muwatimizie madai yao, hamtaki kutimiza. Na hakuna hata mmoja katika hao walio chini ya huyo ambaye anatakiwa kutimiza haki anapodaiwa kama rais, basi angalau watoe mawazo yaliyo mema kwa ajili yake, bali wanaendelea tu kutoa uovu. Ndio maana tunapata kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Mithali 29. Hebu tuone Mithali 29 ule mstari wa pili unatuambia nini? Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Wenye haki wakiwa na amri, kwamba umetoa amri kwa kodi hii ifanye hivi, kwa madai hii tekeleza haya, basi watu hufurahi kwamba waliomweka katika nafasi ya urais ama nafasi ya ubunge ama nafasi ya uspika, kwa kuwa ni wenye haki, wakiwa na amri watu hufurahi, bali muovu atawalapo watu ugua. Kwa leo tuangalie ni watu wangapi Tanzania wanaugua. Huko kugua kwao ama kilio chao hakiwezi kupeleka hata ile miradi mnaoifanya kwa kupitia kodi zao ziende sawa. Mauti, kisoma kitabu cha Mithali 18:21, mauti na uzima vimo katika uweza wa ulimi. Unajua ni maneno mangapi wa Tanzania wananena juu ya hizo kodi kama hazitumiwi katika njia ipasayo, kama mlivyoahidi kwamba kwa kodi zenu ndo zinawaletea maendeleo, mahospitali, wizara mbalimbali, kazi zote mnazokuwa miradi mbalimbali mnaoianzisha kupitia, lakini katika sauti zao za vilio hiyo miradi haiwezi kwenda. Ndio maana tunasema katika njia ya haki pana uhai.
wala hakuna mapito katika njia zake. Katika mapito ya miradi yenu mnaopita, je, inaenda? Kwa nini nafia njiani? Lazima mkae mtafakari vilio vya Watanzania wanaougua kwa kutokuwatimizia haki na madai yao hayawezi kuwaacha salama, hayawezi kuwaacha salama. Na tunaona tena kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mithali 16 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 13 inasema, wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo. Wafalme, na sio hata tu wa Tanzania, mfalme yote, kiongozi yote wa nchi yoyote duniani asiyeweza kutenda yaliyo haki kwa wale ambao wamemchagua, pana machukizo. Na hata Watanzania tu wanachukizwa hata na huyo mtu, na wakishachukizwa na huyo mtu, hata Mungu hawezi kukupenda. Mungu hawezi kukupenda, kwa maana ukipendwa na watu, basi jua nyuma ya upendo wa watu, basi Mungu ndo ameachilia huo upendo. Na ukichukiwa na Watanzania ama na watu wa nchi yako waliokuchagua, basi ujue wafalme wakitenda asio haki ni machukizo kwa Mungu, hata na kwa wale ambao waliwachagua kwa kura. Maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Kwa kile kiti cha enzi ulichokikalia kinathibitika kwa haki, lakini kama hautendi haki, hauwezi kuthibitika kwamba hata unafaa kukaa kwenye hicho kiti. Hauwezi kuonekana kwamba hata una uhalali au una sifa au una vigezo vya kukaa kwenye hicho kiti. Maana hicho kiti kinakupa uhalali wa kukikalia cha urais kama unawatimizia watu haki yote. Na mstari wa 13 inasema, midomo ya haki ni furaha kwa wafalme, nao humpendeza yeye asemaye yaliyo sawa. Kwa midomo ya haki ni furaha kwa wafalme, kwamba ukipata hata watu ambao midomo yao inapenda kiongozi atimize haki ama wao watimize haki, hata huyo mfalme wa nchi anapata furaha, nao humpendeza yeye asemaye yaliyo sawa, kwamba hata yule ambaye anakusikiliza yanampendeza, kwa maana unasema sawa. Leo tunaona mnasema lakini hamtimizi. Leo wanayatamka lakini hawayatimizi. Na ndivyo mtakavyohukumiwa kwa jinsi ambavyo mnayatamka kwamba yatendewe haki, kesi za haki jinai, watu watimize haki, ili hali mnasema katika vinywa vyenu, lakini mioyoni mwenu halimo hilo jambo. Ni kuwafurahisha Watanzania kwa nje tu, lakini bado ili hali wakiugua. Na kwa mujibu pia kifungu hichi cha Mithali 29 mstari wa 7 pia kinaelezea hivi, mwenye haki huyaangalia madai ya maskini. Yaani ikiwa kiongozi ama rais tu ni mwenye haki, anapenda kutimiza haki yote kwa wale waliomchagua, basi anaangalia madai yao, madai yao ni yapi, na anayatekeleza mara moja. Bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue, kwamba hata sitaki niyajue kwamba wanalia nini. Lakini wakati mnaomba kura kwa unyenyekevu kweli na mkitoa ahadi kede kede kwamba mtawatimizia, lakini niwaeleze tu, kila mtu atatoa hesabu ya maneno aliyotamka wakati anatoa ahadi za kuwatimizia Watanzania na asitimize ahadi. Na ndivyo tunavyoona Mungu namna ambavyo anavyopenda kuahidi watu wake na akatimiza, lakini mwanadamu anaahidi na asitimize. Kama huwezi kutimiza, bora usitoe ahadi. Bora usitoe ahadi. Anasema mwenye haki huyaangalia madai ya maskini. Ni vitu vingapi ambavyo Watanzania leo waliowachagua? Tena mtu anapokuwa amekuchagua alikuona unafaa kumuongoza, unafaa kusimamia haki yote. Leo inafikia hatua anaona usimamii, ina maana yule ndio bosi wako aliyekupa ukalie hicho kiti na hata upate mshahara wako kila mwisho wa mwezi. Sasa leo bosi wako anakuambia tunahitaji madai haya ya katiba, tunahitaji madai haya kwenye hospitali, tunahitaji madai haya shuleni, tunatamani kwa kodi zetu mtitimizie haya na haya. Hamiangalii. Unawaza kwamba leo bosi akupe akuajiri kwenye ofisi yake, alafu aanze kukubembeleza, naomba basi unitimizie haya na haya bosi. Kwa kweli Watanzania wamewabembeleza sana, wamewabembeleza, alafu wao ndo mabosi waliowaweka kwenye hizo nafasi. Na bosi hatakiwi yeye abembeleze, yeye ni kutoa tu maagizo na yatekelezwe, kwa maana yeye ndio mwajiri, amekuajiri. Kwa hata leo ukiwekwa ofisini mwajiri anachotaka, yule aliyekuajiri anachokitaka ndicho unachotakiwa ufanye. Ukienda ofisi yote hata binafsi, yule mwajiri anachotaka wale aliowaajiri wakitekeleze ndio wanachokitekeleza. Wasipokitekeleza, yule aliyeajiriwa hana kazi, hana kazi. Kwa waliwaamini kwa namna ambavyo waliamini mpaka wanakuweka kwenye nafasi. Japo kuna wengine hata hawakuaminika, lakini kwa namna tu ambavyo wana ujanja ujanja wakajiweka. Lakini hata katika kujiweka, basi angalau muonyeshe kwamba mnawadaa katika madai yao, basi watimizieni. Hamna kitu. Kwa wanapowakataa sio wao, ni Mungu anawakataa. Na anapowakataa inafikia hatua wanasema hatuwataki viongozi, mnaendelea kunyang'ania hizo nyadhifa. Kwa Mungu anasema kwa kuwa mmeshakataliwa, basi katika mapito yenu kuna mauti. Kwa kuwa mnalazimisha kuendelea kukaa, Mungu anaona niachilie mauti, kwamba hata ardhi yenyewe iwakatae ambao mmeikanyaga, iwakatae, kwa maana ardhi inashuhudiwa na mbingu inashuhudiwa na inaandika kwamba hamjawatimizia haki zao zote. Kwa hata mbingu hata nchi inasema hamfai, hamfai kwa lolote. Na ndivyo Mungu akanambia, nimeona nchi hii katika walioshikilia nafasi, yani ni muozo. Na wengine hata kama wanataka kutimiza haki hawawezi kusema, kwa sababu wanawaza nikisema tu ukweli hapa natumbuliwa, nakosa ugali. Kwa unauza haki yako kwa ajili ya mkate, kama vile Esau alivyojikuta Yakobo akajikuta amenunua nani ya kwanza kwa huyu nani, nafasi ya kwanza kwa nduguye. Ndivyo tunavyoona wengine wameingia huko, lakini hawatimizi. Wanaangalia ugali, wanaangalia matumbo yao, hawaangalii kwamba uhai upo katika haki, uhai upo katika kutimiza haki, na hakuna mauti katika mapito. Leo anaona bora ale ugali, kaka utauacha, maana ulikataa kutimiza haki yote. Unakufa hata huo ugali ulioupata kwa kuogopa kutumbuliwa kwa kusema ukweli, unauacha. Na kueleza unauacha.
Lazima uhakikishe kama Mungu amekupanda hapo, basi hakikisha unawaambia watu kweli. Unaambia hapana, hapa kiongozi hujatenda sawa, hapa mfalme ama rais hujawatimizia kweli yote wa Tanzania. Ndio maana tutaona hapa maandiko yanatuambia katika Mithali 13 mstari wa 5, mwenye haki huchukia kusema uongo. Mwenye haki yeye huchukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa haraka kupatwa na aibu. Kwa tunaona kwamba mwenye haki yeye huchukia kusema mabaya, huchukia kusema uongo. Kwa leo tunaona ni kwa jinsi gani Watanzania ama viongozi wa Tanzania na hata walio nje ya Tanzania hawataki kuyasikiliza yale Mungu anayoyasema kupitia vinywa vya hata watumishi wake. Mithali 11 mstari wa 14 unasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Taifa likainuka. Na taifa linapoinuka kwa kukubali mashauri, na Watanzania kiuchumi wanainuka. Kwa hiyo taifa tunaliona hata katika uzalishaji wa sukari, uzalishaji wa mazao ya shamba unaendelea kushuka, lakini yote ni kwa sababu hampendi mashauri. Maana kupitia vitu hivyo vinainua taifa lenu. Leo mnanunua sukari nje moja kwa moja, mnaendelea kuinua mataifa mengine kwa hiyo fedha mnaoipata. Ninyi mnaendelea kushuka. Mataifa ya nje, Ulaya, mnaoenda kuchukua sukari yanaendelea kuinuka. Ndio maana maandiko yasema mgeni aliye katika nchi yako ama huyo unayemwendea kununua sukari ataendelea kupaa juu, na ninyi mtaendelea kushuka chini. Wao watakuwa vichwa, ninyi mtakuwa mkia. Leo lazima mkae mtafakari katika mapito. Kwa nini hata katika maeneo mnaokuwa mnaanzisha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya serikali kwa ajili ya upatikanaji wa sukari kwa wingi, mazao kwa wingi ya kuwasaidia Watanzania, kwa nini inafikia hatua inakufa, haiendelei? Hapana haki katika taifa. Ndio maana katika mapito yenu yote, kila mnachokiwekeza au mnachokuwa mmekianzisha hakifiki. Ni maskini, lakini ni nani aliyechagua kuwa kiongozi wao? Ni kweli leo tunaona Watanzania ndio hawa ambao wanadai madai. Mwenye haki huyaangalia madai ya maskini. Ni kweli kwa namna nyingine ni maskini, lakini nani aliyekuchagua kuwa kiongozi? Ni nani aliyewachagua kuwa viongozi wao? Ni huyu huyu maskini aliyewachagua, na ndiyo anayedai madai, huyu huyu maskini Mtanzania ambaye anasema maskini. Ni kweli yeye ni maskini, lakini nani aliyekuchagua kuwa kiongozi wao? Ni huyu maskini. Swali hili nawauliza kwa mujibu wa kifungu hichi kitakatifu cha Luka 22, kitabu hichi cha Luka 22, Luka 22 na ule mstari wa 27 unasema, maana aliye mkubwa ni yupi? Huyu maskini ndo anadai madai yake, lakini asiye haki wala huwezi kutaka kuyajua. Lakini tunaona hapa kwenye Luka 22 mstari wa 27 unasema, maana aliye mkubwa ni yupi? Ni yeye aliyeketi chakulani au ni yule atumikaye? Ni yule. Hapa tunaona kabisa anasema maana mkubwa ni yupi? Mkubwa ni huyu maskini aliyekuchagua.
Kwamba hapa utanielewa kwa namna gani? Maana aliye mkubwa ni yupi? Ni yeye aketie chakulani ama ni yule atumikaye? Maanake ni yule aketie. Kwamba Mtanzania amekaa alafu wamekuchagua wewe, ndio uhakikishe unaumiza kichwa kiongozi, ni namna gani utatekeleza mahitaji yao, kwamba ni yupi mkubwa, ni yule atumikaye, unasema ni yule aketie chakulani au ni yule atumikaye? Ni huyu aliyeketi ndio mkubwa, lakini kiongozi amewekwa kwa ajili ya kutumika, kuwatumikia Watanzania. Lakini la huyu maskini ambaye kwa namna nyingine unamuona ni maskini, hata akikwambia tunahitaji madai yetu hamwapi, lakini yeye ndio mkubwa. Aketie, ameketi, wewe unatumika rais. Ameketi, wewe ndiye anataka kwamba katika majukumu uliyosema kwamba utawatekelezea baada ya kutoa ahadi utawatekelezea. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uumize kichwa, ni kwa jinsi gani itakupasa utekeleze mahitaji. Na hata unapokuwa umetekeleza mahitaji ya Watanzania, yupo Mungu nyuma yako, kwa sababu anaona unatenda haki, ili akufanikishe uweze kutekeleza mahitaji ya Watanzania ama wa Kenya ama wa Uganda ama rais wa mahali popote, ayatimize. Lakini leo hamtendi haki, kwa hata Mungu hawezi kuwa pamoja nanyi. Maana leo tunaona yeye aketie chakulani ndio mkubwa. Ndio maana hapa tunaona maandiko yanasema siye yule aketie chakulani swali, lakini mimi kati yenu ni kama mtu atumikaye. Kwamba huyu rais ajione kwamba kati ya Watanzania yeye ndo atumikaye. Yule naye aliyewekwa bungeni kwa kuchaguliwa ajue yeye ndo anayetumika kuhakikisha kwamba wapi pameharibika, miradi gani imeharibika, kwamba ni namna gani unamwakilisha Mtanzania aliyekuchagua, kuhakikisha yeye ndiyo bosi wako aliyekuweka. Leo bosi anakubembeleza, mwishowe atakunyima kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata mkisema kwamba mtashinda uchaguzi, ukweli si kweli. Manake wengi walichowadai hamjawatekelezea. Kwa wameshawakataa hata katika hali ya kimwili wameshawakataa, ili hali mtalazimisha tu kuendelea kuwaongoza na wanajua hamtawatimizia madai yao. Kwa mmeshakataliwa na Mungu, hilo ameliona, na ndio amenituma nipaze sauti kuwaambia mmekataliwa. Mmekataliwa hata na mabosi ambao Mungu aliwaweka kwamba ninyi ndio mtakaowachagua. Kwa maana ni nani aliye mkubwa kati ya huyu ambaye atumikae na ule aketie? Kwamba Mtanzania ambaye amekuchagua yeye ndio bosi, ameketi anasubiri kwamba kama ni eneo la hospitali wanahitaji vifaa fulani, yule aliyechaguliwa ndio anatakiwa asumbuke kuhakikisha kwamba hapa nani bosi, hapa nani mkubwa, kama sio huyu Mtanzania aliyekuweka kwenye nafasi. Ni nani mkubwa? Leo anakubembeleza. Mwishowe moyo wa mwanadamu ukisha kuchoka, wakiamua maamuzi yatakuwa ni hatari sana kwenye taifa hili. Na ukiona Watanzania wameinama hivi, wanasema ukimuona kobe kainama, basi ujue anatunga sheria. Akiinuka, hii amani mnaosema amani, hawatawaona polisi ni kitu. Wataona tu wamezaliwa kwenye tumbo la mwanamke kama walivyozaliwa. Wakati huo hawataogopa mabomu, hawataogopa risasi. Watasema liwalo na liwe, tunaipambania haki yetu ambayo itakuja kuwasaidia na kizazi cha mwisho. Kwa ukiwaona wamenyamaza, bosi akichukua hatua, hali ya taifa itakuwa mbaya sana. Kwa hiyo mna sababu ya kuwatimizia madai yao kabla hawajachukua maamuzi magumu.
Na ndivyo mtakapojua kwamba kumbe Watanzania sio wajinga kama mnavyodai. Waliwabembeleza sana, lakini kuna wakati inatosha, na ninawaeleza kwamba imetosha. Nawaeleza yaliyo mioyoni mwa Watanzania, imetosha. Kuna wakati mwingine mtashangaa vitu vinaharibiwa, watu wanafikia hatua mpaka wanaharibiwa vibaya, watu wanauawa, kwa sababu moyo wa mwanadamu ukichoka utajikuta hali yako ni mbaya sana. Kwa sio wajinga, lazima mwatimizie madai yao. Hata watu wanavyoona kwamba wanaogopa kuandamana, wanaogopa mabomu, ni wakati tu hujafika. Mungu atakapowaondolea ile hali ya hofu, wakavikwa utiisho wake, hawataangalia ukubwa wa jeshi, hawataangalia ukubwa wa polisi wa Tanzania. Na wakitoka kuvamia, hakuna wingi wa jeshi kama raia wa Tanzania wenyewe. Tazameni upya, tafakarini upya, mioyo ya Watanzania imechoka. Na Luka 22, katika kitabu hichi cha Luka, Luka 22 inaendelea kuwasisitizia. Luka, kitabu kitakatifu cha Luka 22 na ule mstari wa 25 inasema, akawaambia wafalme wa mataifa huwatawala, akawaambia wafalme wa mataifa huwatawala, na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Mstari wa 26, lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa wenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Kwamba unavyojiona kwamba ni mkubwa, jione mdogo. Kwa maana hata leo traffic anayewaongoza watu katika barabara au wanaongoza watu magari, ajione kwamba yeye ni mdogo, kwa maana yeye ndo atumikaye, anasimamisha gari hii simama, wale wanaopita kwa miguu asimame, wao ndo mabosi. Ye ajione kama atumikaye. Kwa mmeweka kuwatumikia, wanachokidai wape, wanachokihitaji unakiona kabisa hichi ni haki zao, wape. Lakini mnavonang'ania haina faida yoyote, na hata mlivyovichuma hamjaona kama vinatosha. Na waeleza kabisa viko vingi. Hata huyu ambaye amefariki Lowassa na baadhi ya wengine wengi walivyovichuma, anapoenda kuzikwa haendi na chochote. Kwa toshekeni na hata mlichokichuma, toshekeni na mlichokipata, maana maandiko yanasema muwe na kiasi, hamtaki kutosheka. Na pale mnapojilimbikizia mali ndipo mwisho mnajiona Mungu watu. Hata Mungu anaposema na ninyi mnaona hana maana, mnaona hata kama Mungu mnaweza hata mnaweza mkajikuta mnaona kwamba mnaweza kufanya lolote kwa sababu nani, jeshi liko chini yenu. Lakini wao jeshi ni nani? Hilo jeshi mlolipata ni nani aliwapa hao watu? Ni Mungu. Kwa mwisho hata jeshi linaweza likawainukia, lakini Mungu akawa ameliruhusu lifanye hivyo. Kwa tafakarini upya, watu wamechoka. Nahitimisha ujumbe huu kwa kuwahusia kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mithali 20 mstari wa 7. 20 mstari wa 7, nahitimisha kwa Mithali 20:27. Mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake.
Narudia tena, mwenye haki aendaye katika unyoofu wake. Yaani ulikuwa mnyoofu katika kuwatimizia watu wa Tanzania na hata wasio wa Tanzania katika mataifa mengine. Unapotimiza haki katika kuenenda katika unyoofu, watoto wake wabarikiwa baada yake. Kwa leo hujaenda katika unyoofu na kuwatimizia haki yote Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na wengine wote mliopita na mataifa mengine yote, haukuwatimizia haki na ukuenda katika unyoofu, hata watoto wako hawawezi kubarikiwa baada ya wewe. Kwa hiyo leo kile unachokifanya ni kwa ajili ya watoto wako kesho. Unawatengenezea watoto wako nini kesho? Unawaandalia watoto wako nini kesho? Kwa maana mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake ubarikiwa baada yake. Lakini kama hujaenenda katika unyoofu, watoto wako ulaaniwa baada ya wewe kuachia ngazi, ama kufa, ama kuachia ngazi, ama namna yote ile. Hivyo timiza haki ili kuandalia watoto wako baraka hapo baadaye. Amen.